Okay, maswala yalikuwa naenda vibaya zaidi, lakini ni kwamba sababu iliyopelekea mpaka uongozi wa eneo hili hapa liweze kuzuia bwawa hili hapa lisiweze kutumika na shughuli zozote za kibinadamu, ina maana ni baada ya maji ambayo yaliweza kuwadhuru hawa wakazi wa maeneo haya hapa, baada ya Kahama maji kukata, kwa sababu maji ambayo wanategemea watu wa Kahama ni maji ambayo yanatoka Ziwa Victoria. Kwa hiyo baada ya maji hayo yamezuiliwa kwa muda, wakazi wa maeneo haya walianza kutumia maji ya bwawa hili hapa, na hili bwawa basi ilipelekea watu kuanza kuumwa matumbo na wengine kwenda mahospitalini. Kwa hiyo uongozi ukaona labda pengine inawezekana maji haya yanaweza yakawa labda yana sumu ama yana kitu chochote ambacho kinasababisha madhara kwa binadamu. Kwa hiyo ikalazimu kwamba wazuie na wapige marufuku kabisa kusogelea eneo hili hapa, usifanye shughuli yoyote. Basi walizuia na wale ambao pia hata wanapiga picha wakazuia kwamba wasifanye kitu chochote, ili kusudi tu kuweza kulinda afya za Watanzania wote. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko wazi kabisa. Hata wewe mwenyewe ukifika hapa sio ukashikwa kiu pengine ukakimbilia katika bwawa hili hapa na kunywa maji, kwa sababu maji ya bwawa hili hapa ina maana yanazuiliwa. Ila kuna watu wengine pia huwa wanapenda kuja kuogelea hapa na yenyewe pia ilizuiliwa hilo swala, kwa sababu maji ambayo yameweza kukuathiri ndani ya mwili wako basi yanaweza pia kukuathiri hata nje ya mwili wako. Kwa hiyo uongozi wenyewe uliamua kusambaza mabango ambayo moja ya bango ni hili hapa ambalo unaliona mbele yako, bango hilo jeupe ambalo linaeleza kwamba usisogelee ama usifanye shughuli yoyote ya kibinadamu eneo ambalo limezunguka bwawa hili hapa. Ni bwawa ambalo linavutia kiasi fulani ukilitazama, maji ni mengi sana na yanazidi kutapakaa maeneo mengi, na watu na wakazi wa maeneo haya wanatamani sana kuyatumia maji haya, pengine wapate hadi samaki ambao wapo maeneo haya, lakini ni kwamba uongozi umeshazuia kabisa kwamba usifanye shughuli yoyote ya kibinadamu katika eneo hili hapa. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe kama unatokea eneo lolote ukafika Kahama ukatamani kuogelea, kwa wale ambao wanatoka Mwanza, Bukoba, tunatoka Dar es Salaam, pengine unafika hapo unaweza kutamani uogelee kama ulivyozoea kuogelea huko ulikokuwa. Unajikuta tayari unaweza kukamatwa na ukatozwa faini yoyote ile ambayo itakuwa imewekwa katika kwa mujibu wa sheria, tuseme hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo hapa, na hii ndio sababu kubwa iliyopelekea uongozi uweze kuzuia wakazi wa eneo hili wasiweze kutumia maji haya ya bwawa ambalo lipo nyuma yangu. Ehe. Ila mambo mengine Kahama ni kwamba mpunga kama unavyoweza kuona, na msimu wa kuvuna umekaribia. Kuna baadhi ya mpunga unauona umeshaanza kuwa kama umepauka pauka, ina maana huu ni mpunga ambao umeenda kuiva sasa. Kwa hiyo bei ya mchele dukani inakaribia kupungua, watu tutaanza kula wali juu ya wali, yani ubwabwa wengine wanaita. Tutazidi kula wali kwa sana zaidi, kwa sababu wakulima mwaka huu hapa wameweza kulima sana, na kama unavyojua kabisa zao dume ndani ya Kahama ama Shinyanga ni mpunga, tukichanganya pia na mahindi lakini pia na baadhi ya mazao ambayo yanalimwa katika eneo hili hapa, lakini zao dume katika maeneo yote ambayo yamezunguka mji huu wa Kahama na Shinyanga kwa ujumla ni mpunga. Watu wa ukanda huu hapa wanalima sana mpunga na inawalipa sana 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 sana. Mimi ni Dbash na nikuonyeshe tu kivutio kimoja ambacho nimekipenda hapo. Kuna majumba ambayo unayoona hapo chini, ama majumba yanaonekana ni ya zamani sana, kwa sababu majumba hayo yanaonekana ya kale sana, ya hayatofautiani na yale majumba ya Bagamoyo. Kwa wakazi wa Bagamoyo nadhani mnaona kabisa hii picha, kuona kabisa moja kwa moja kwamba majumba haya ambayo yako chini hayatofautiani na yale ya Bagamoyo. Na kuna jengo moja ambalo nimelipita upande wa mkono wangu wa kushoto huku, ni jengo ambalo na yenyewe linaonekana ni la kale sana. Kwa hiyo hapa katika swala pia la historia tungewapata labda wakazi ambao wamekaa muda mrefu hapa, wanaweza kutupa historia kidogo kama eneo hili hapa ambalo unaliona kwenye picha yako hapo juu, kuona pengine labda historia yake ni ipi, labda lazima lina historia yake. Na hiyo ni sehemu ambayo pia kuna maji, huenda labda zilikuwa ni ofisi za idara ya maji. Nitawauliza wahusika na wakazi ambao wamekaa muda mrefu hapa, huenda wanafahamu kuna shughuli gani ambayo ilikuwa inafanyika hapo miaka ya nyuma Kabla, au sio? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinavutia ndani ya Kahama. Kuna mambo mengi zaidi ambayo wewe mwenyewe unapenda uyafahamu, na mimi nimeamua tu niweze kuzunguka na kukuonyesha baadhi ya vitu, na nimekwambia kwa baadaye nitaweza kukuonyesha nadhani baada ya siku kadhaa hivi utaweza kuona video ambayo inakuonyesha mgodi wa Buzwagi huko katika mfumo gani na umle ndani unafananaje na vitu gani ambavyo vinafanyika ndani mle, lakini pia na mambo mengine mengine mazuri tutaweza kuyapata hapa hapa ndani ya Dbash TV, au sio? Langu jina ni Dbash, na pia unaweza kunicheck kwenye ukurasa wangu wa Instagram, napatikana kama DbashHussain, DBASHHU.